Akiandikia Warumi katika jambo hili, he was provoking that spirit of excellence ambayo inazaa upendo katikati yetu. Ni ajabu kuona ndani ya kanisa bado kuna watu wanachukiana, bado kuna watu ambao wanabebeana mizigo, bado kuna watu ambao hawasalimiani. Bwana asifiwe. Bado kuna watu hata hawaongeleshani, bado kuna watu ambao wameweka rekodi ya mambo waliotendewa kuanzia 2010 na hata leo tuko 2025 na hawajawahi drop down. They are still holding on to grudges. Bwana asifiwe. Paulo anasema hivi, kwa pendo la undugu, tukuwe na pendo kama wandugu. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane sisi kwa sisi, na hilo ndilo jambo ambalo Kristo alisisitiza sana wakati ambao alikuwa na wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Yohana, and I want us to go there kwa haraka kwa sababu hatuna time nyingi, wakati umesonga. Yohana 13 na mstari wa 34. We shall come back again to the book of Romans chapter 12. Lakini tuende kitabu cha Yohana 12, 13 mstari wa 34. There is something ambayo Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, na ningetaka tukaweze kulisikia na Bwana ataenda kutubariki. That 4 and also that 5. Yesu akasema hivi, amri mpya nawapa. Bwana asifiwe. Amen. Mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Wacha nirudie hivyo. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile mimi vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So Kristo ametupenda sisi na upendo mkamilifu, hata akakubali kufa kifo cha msalaba kwa ajili yetu. Asiyejua dhambi kwa sababu ya upendo akafanyika dhambi kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sisi tusife, bali akafa kwa niaba yetu. Ni upendo wa jinsi gani alivyotupenda Bwana Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Yesu anatuamrisha hapa tupendane vivyo hivyo alivyotupenda. Verse 35 inasema aje? 35. Hivyo watu wote watafanya nini? Watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. So dunia yote itajua, watu wote watajua ya kwamba mmekuwa wanafunzi wa Kristo Yesu kama mtapendana ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Najua sote tunajua mstari ambao tulifundisha Sunday school, Yohana 3:16. Bwana asifiwe. Do you know that one? Do you know John 3:16? Inasema aje? Kiswahili? Ni Yesu sasa. Okay, si Yesu. Usome vizuri. Ndio atume nani? Yesu. Bwana asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanae wa pekee ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunajua hiyo vizuri ya kwamba Mungu ni upendo na akamtuma Yesu kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ambao tumesoma Yohana 13 imetuambia mpendane ninyi kwa ninyi, ndio watu wote wajue ya kwamba nyinyi kweli ni wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. And even as much tunajua Yohana 3:16. Unajua pale mwisho kabisa katika Biblia First John chapter 3 verse 16. Sasa sio John, ni First John chapter 3 verse 16. Hebu tusome sote pale. First John chapter 3 verse 16. Mko pale? Bwana asifiwe. Amen. Bible inasema katika hili tumelifahamu pendo. Katika gani? Hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Yeye ni nani? Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Alitoa maisha yake kwa ajili yetu, akafa kifo cha msalaba kwa ajili yetu. Yohana anaendelea kumalizia akisema, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Bwana asifiwe. Haleluya. Vile Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yetu, inatupasa na sisi pia tukatoe maisha yetu ama uhai wetu kwa ajili ya nani? Ya hao ndugu. And let me ask you a challenging question. How many of us will be willing to die for their brethren? Ama Bible haijasema hivyo? Simesema hivyo. We ought to lay down our lives for our brothers and sisters. How many of us? Na vile mnanyamaza, sijui kama kuna mmoja. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Bible haijasema utoe uhai wako kwa ajili ya wale ndugu mliozaliwa na wao ama watoto wako, lakini kwa ajili ya wandugu. Na hivyo tutajua ya kwamba tumelijua lile pendo, tumelifahamu lile pendo. Bwana Yesu asifiwe. God is calling us, wapendwa, to love one another. Na sijui kwa nini nisisitize jambo hili, lakini kama kumekuwa na sehemu ndani yako isiyopenda mtu katika kanisa, naomba siku ya leo na ukaombe Mungu akusaidie ikaondoke na ukawapende walivyo, sio kwa niaba yao, lakini kwa niaba yako. Ndiyo dunia itaangalia iseme, huyu amelijua pendo, huyu ni mwanafunzi wangu kweli. Kanisa ambalo liko na upendo kujaa watu si ngumu. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini kanisa ambalo linakuangalianga hivi kama TV ya black and white, ukisema salimia jirani yako, mwambie nakupenda kwa lazima, anamwangalia hivi anakuambia wewe, hiyo ni ya pastor, sio yangu. Hilo kanisa haliwezi likakuwa. Bwana asifiwe. Mungu na tusaidiane, tusaidie kabisa kama kanisa, tukalifahamu pendo na tukakuwe radhi na tayari kuwapenda wandugu, si kwa ajili yao, lakini kwa ajili ya Kristo. Bwana asifiwe. Mbinguni ni upendo tu ambao umejaa. And Christ anataka tuanze ku-exercise that life that we shall live, a life of love, hata hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ametuosha kwa damu moja, tumepitia ubatizo mmoja, tumeshika imani moja, na hao wamekuwa wandugu wetu, si kwa sababu wametoka kabila letu, si kwa sababu tunaishi karibu na wao, si kwa sababu tumezaliwa na jamii moja, lakini kwa sababu tumeokolewa na kusafishwa kwa damu moja ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asifiwe Yesu. Kama kuna mtu ambaye unachukia siku ya leo, nakusihi kwa neno la Mungu, drop that one down. Kwa sababu mkiwa wawili kuna mmoja hatafika mbinguni. Na sana sana ni nani? Najua ni haraka kusema ni wewe, lakini ni wewe. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. May the Lord help you to love your brethren. Angalia watu wale unakaanga tu karibu na wao. Are those the only people that you can sit next to? Hao tu ndio unapendanga. Bwana asifiwe.
Are those the only people that you can greet in the church? Don't you know hata wale wengine Mungu amewaumba kwa sura na mfano wake? Bwana Yesu na asifiwe. Na imekupasa wewe uliyelifahamu pendo kuwapenda, na Mungu akusaidie. Bwana Yesu na asifiwe. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4. And this is very important. Acts of Apostles chapter 4 verse 32. Tutashuka chini mpaka 35. Matendo ya Mitume 4:32. Kama umefika pale sema amen. Bwana asifiwe. Oh, Bible inasema na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana moja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe. Tuko hapo ama ulikasirika ukararua hiyo? Bwana asifiwe. Are we all together there? Tunasoma script moja. Bali walimiliki vitu vyote. Wengine wanasema kwa ushirika, ingine anasema kwa pamoja. Walishiriki sio vitu nusu, vitu vyote kwa pamoja. That was the early church. Kanisa la mwanzo lilijawa sana na upendo. Walioamini, Bible inasema walikuwa na roho moja, walikuwa na moyo mmoja. Hapana mmoja aliyesema ya kuwa hiki ni changu. Hakukuwa na roho ya ubinafsi kama vile ilivyojaa kwa kanisa hili letu na kwa makanisa ya sasa. Bwana asifiwe. Kama hii koti yangu inapendeza Kimeta, namwambia Kimeta imekubamba Chukua uvae ndugu na ung'are. Najua sio rahisi. Bwana asifiwe. Niko na ndugu mmoja rafiki yangu anaitwa Petros Kasongo Ntambwe wa Ntambwe. Siku moja nilibaiwa suti very expensive nilipokuwa Korea. That suit was worth 120,000. Hamkujua, lakini nilijua. Nilikuwa nikivaa hivi nikitembea, natembea nikiwa najua suti peke yake, sio shati, suti peke yake it's 120,000. Nilipofika hapa nilivaa siku mbili. Petros anajuanga suti, akaiona. Kaniambia, Pastor, hii nipee. Hii material, unajua vile Wakongo wanaongeanga, nimeutafuta kwa muda mrefu, tafadhali naomba unipee. Wapendwa, nilizeuza kichwa namna hii, nikauliza nitoe suti yangu ya 120,000 nipee Mkongomani. Tadhani sikupata amani, nilistruggle sana mpaka nikaenda nikaitoa, nikamwambia Petros, kuja chukua. Hata hakusema asante, ni kusema haleluya, wandugu wa akiendanga. But I got peace. Saa hii mimi siwezi hesabu zile suti nimepeana. I've given suits kwa watu wengi, kwa sababu kama imekubamba kwa nini nikae nayo, si uchukue? Bwana asifiwe. Na hakuna amen kando na ya huyo mtoto. Bwana asifiwe. Why do you hold on to that thing so much? Don't you know it could be the enemy of the best ambao Mungu ameweka kwa ajili yako? There is a day tukiwa Zimmerman, my wife and I, kwa kanisa sio hii ile ingine, tulikuwa na TV karibu 5. Nilitangaza hapa kanisani, yule ambaye ana TV akuje. Wapendwa, tulipeana TV hapa kanisani. Chukua, chukua, because nilikuwa nafanya kazi ya sales and everywhere naenda nikikomboa ka nyumba nanunua ka TV, nanunua ka TV. So nikakuta nyumba ni kama imejaa ma TV kama masahani. Nasema pokeeni, chukua TV, wandugu wanachukua TV wakienda nayo. Na naomba roho ya ubinafsi niishe. Na naomba roho ya ubinafsi na iishe katika kanisa hili. There are Some of you ambaye Mungu akiondoa roho ya ubinafsi ndani yako na aweke upendo, wadada hapo watashangilia, watafurahia tu. Zile nywele ambao uliwekwa Januari na ukatoa, don't you know they can make a sister smile in June? Mwambie dada, hii hata hakuna mtu anajua kama nishaivaa, chukua, enda ung'are. Asifiwe Yesu. Na dada akikuja hapa Sunday akisema na hiyo iwe shangwe, dada anabamba. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu umemng'arisha. There was no selfishness katika kanisa la mwanzo. Hebu tuendelee verse 33. Ukiona unahubiria watu wamenyamaza, ujue kuna kitu. Na Bible inasema na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Do you see how selflessness brings breakthrough? Unaona vile kanisa ambalo liko na upendo na halina ubinafsi linaleta upenyo na nguvu za Mungu zinaonekana. Bwana asifiwe. Sometimes you may wonder, kwa nini miujiza itendeki katika kanisa? Itatendekaje wakati ambao tuna ubinafsi namna hii na hakuna upendo katikati wetu? Haiwezi. Lakini wakati ambao tunaanza kuwaheshimu wale wengine na kuwapenda kwa upendo wa kweli, ishara na maajabu zitaanza kushuhudiwa ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 34 inasema hivi, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye nini? Sijui kama yako inasema hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tafadhalini niangalieni wapendwa. Kanisa la mwanzo hakukuwa na mtu aliyekuwa na nini?
Hitaji.
Na mahitaji. Hakuna hata mmoja. Kuja hapa kijana yangu, kimbia hapa Julius. Kuja, kuja. I'm talking to this young man. Kuja, anaitwa aje? Anaitwa aje? Joshua. You see this young man? Bwana asifiwe. Huyu kijana, na nashukuru Mungu sababu ya family ya Moemi walimchukua wakati waliona anasumbuka kukaa na mama yake. Manake mama yake hangeweza kumlea vizuri. Wamemlea akiwa mdogo sana. Nilipomjua alikuwa na umekuwa haraka. Nikukula, eh? Good. Wakamlea. Do you see he's a strong man? Anakula pale, analala pale. Kaenda high school. Kaenda form 1. But this time for almost 2 or 3 weeks amekuwa nyumbani kwa sababu hana fees. Hana. Na hata kesho anafaa kufungua warudi shule. He should go back, but he doesn't have. But he always comes to church. Na ni mwaminifu. By the way, unadaiwa ngapi? Almost 40K. But I know hata tukipata 5 kesho akienda atasoma. Leo tunajua Pastor Obima ni driver na anafanya kwa City Council ama county ya Nairobi. Tunajua Ruth ni mwalimu anasomesha. But you know the future of this young man? He could be the next prime minister, the president wa taifa hili. Bwana asifiwe. He has all the world mbele yake. Na Mungu amemleta katikati yetu, but he cannot go to school. I'm talking about practical things. Upendo sio kuambia mtu nakupenda sana. Ni matendo. Mnanisikia vile nasema? Hiyo maneno nakupenda, nakupenda. Hapana. Imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Imani na upendo wa kweli unadhihirika kwa matendo. Niambie unanipenda. Kwa Kununulia sahani ya githeri ama ugali nikiwa na njaa. Bwana asifiwe. Hata kama utaniambia nakupenda, nikikula hivi najuanga nimependwa. Bwana Yesu asifiwe. Hako katikati yetu Joshua, lakini ni muhitaji. Hii haikuwa katika kanisa la mwanzo. Bible imeniambia na imetuambia sote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye nini? Mahitaji. There was no one. Na nimepeana mfano wa Joshua peke yake, na Joshua utaenda shule hata kesho. Taenda tu. Bwana asifiwe. And I also know several others katikati yetu ambao wako na mahitaji. Nikianza kusema wale wako na mahitaji msimame, si mtasimama karibu wote? Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Lakini kanisa hili la mwanzo ungeuliza nani ako na mahitaji, hakukuwa na mmoja wa kufanya nini? Wa kusimama, kwa sababu wote hakukuwa even a single one aliyekuwa na mahitaji. Bible inasema pale aje, hebu nisomee pale, kwa sababu pale unaona pale, kwa sababu watu ya kwa sauti, wewe ni mwanaume sasa,
Kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza,
waliviuza.
wakaileta thamani ya vitu vile walivyouza,
35.
wakaiweka miguuni pa mitume. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji.
Bwana asifiwe. Kila mtu akagawiwa kwa kadiri alivyohitaji. That's how the church grew. Lakini yetu tunaishi ile evil trinity niliwafundisha Sunday. Me, myself and I. May the Lord help us to become blessings to one another. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana Yesu. Mungu atusaidie tukue baraka kwa mmoja na ule mwingine. Today we can still stand with this young man na asome. Ni furaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ameenda shule na amesoma na amesema haleluya, niko na wapendwa wanaonipenda kweli, walihakikisha nimesoma. Juzi tukiwa na Victor tulienda kanisa letu la Namanga, nikakuta kule kuna kijana mmoja aliyekuwa form 4 na amefukuzwa. Alikuwa amedaiwa 40,000 just like this one. Na hiyo kanisa likaamua kusimama na huyo kijana. Do you remember how much they raised? Dakika 5, dakika ngapi? 5. Hilo kanisa lilichanga 33,000. 33,000 kwa ajili ya huyo kijana. Na wakaniita niombe nipee huyo kijana mzazi wake apeleke shuleni. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi niangalieni tu. Lakini mbingu si kubwa sana. Mbingu ni ndogo. In fact, siku moja nitawafundisha vile mbingu inatoshana. Inaingia walio na upendo wa kweli. Najua unasikia roho ikiwa imeuma sana, lakini sasa nitakufanyia nini? Si uliokoka? Bwana asifiwe. Amen. Tupendane kwa upendo wa kweli. Asifiwe Yesu. Today, let us stand up with this brother Joshua and help him go to school. Na asome. Kesho akifungua, ayafungua akienda shule. With your 100, with your 5,000, with your 10,000, with your 1,000, and our brother will go back to school. Bwana asifiwe. He should go back to school. He should study. Kanisa la mwanzo lilikuwa kama sisi. Hakukuwa na ubinafsi. Lakini sasa ubinafsi umejaa katika kanisa. That is not an excellent spirit. An excellent spirit demands tukue watu wasio na ubinafsi. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Watu waligawiwa kila mtu kulingana na alivyokuwa anahitaji, na hapakuwa na mtu mmoja aliyekuwa anahitaji katikati yao, kwa sababu walifahamu pendo. Na dunia yote, ukiendelea hapo chini, we have 36, dunia yote ilijua ya kwamba hawa ni Wakristo. Kuna jamaa mmoja hapo anaitwa Yusufu, pia anaitwa Barnaba. Maana yake ni nini? Mwana wa faraja. Naomba katika kanisa kupatikane mwana wa faraja, binti wa faraja. Mlawi asili yake ni mtu wa, ni kama Mkale, Kipro. Alikuwa na shamba akafanya nini? Akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. 38. Hakuna, inaishia hapo. Wacha nisiongeze. Bwana asifiwe. The next chapter ni unakuta Anania na Safira alisema wacha tulete, lakini yeye alikata yake nusu. Roho ya ubinafsi could not be entertained by the Spirit of God ndani ya kanisa. Asifiwe Yesu. May the Lord help us that we become encouragers to the brethren katika kanisa. Mungu atusaidie tuwe watu wa kutia wengine moyo ndani ya kanisa. Dada, ndugu yetu asiteseke katikati yetu, tukiona, tukijua, lakini tutafute ni jinsi gani naweza simama upande wake, nimsaidie ainuke, asonge mbele kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Oh, mumeenda ama mko? Wakolosai 1 mstari wa 4. Colossians chapter 1 verse 4. Inasema aje? Yule amepata anaweza pia soma hii amesha kikienda slow. Colossians 1 verse 4. Paulo anaambia Wakolosai, tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu. Imani saa yote inaandamana na nini? Upendo. Na upendo sio maneno, upendo ni matendo. Na upendo mlio nao kwa watakatifu wote. Asifiwe Yesu. Paulo anasifu imani hiyo ambao Wakolosai walikuwa nayo, ambao haikuwa imani tupu, ilikuwa ni imani ambayo imeambatana na upendo na matendo, sio kwa baadhi ya watakatifu, bali kwa watakatifu wote. Hilo ndilo kanisa ambalo liko na excellent spirit, ambao Mungu atatembea na kutenda makubwa. Lakini kanisa ambalo liko na ubinafsi, God may never walk and do great things katikati yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wagalatia mlango wa 5. Galatians chapter 5 verse 13. Bible inasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate nini? Uhuru. Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikia neni kwa upendo. Mwili ni ubinafsi ambao naongea juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuona tu watoto wako, ona pia watoto wa ule dada mwingine. Asifiwe Yesu. Na kuona tu nyumba yako, ona tu nyumba pia ya ule mwingine. Unafurahi sana kwa sababu kuna sufuria ya kupika chai, ya kupika ugali, ya kupika mboga. Kuna wandugu hapa ambao hiyo sufuria moja Ndio inapikanga. By the way, nashukuru mke wangu sana, alinifundisha sana. Kuna sufuria ya ugali na ya chai na nini. Mimi nilikuwa na kamoja tu, na ndio kakipika chai, ndio katapika ugali, ndio katapika. Asifiwe Yesu. Najua time ya napi iliisha, but kuna watu bado wanaweka napi. Poleni, wacha nisiende hiyo line. Kuna nguo ambao ulikuwa unavaa 2014 na hazikutoshei saa hizi. Mungu amekubariki, umeongezea kauzito, na kuna watu ambao wamebaki pale na kale kauzito ulikuwa nayo 2014. Siwe ulete. Si hapa kuna timu inaitwa Mercy and Welfare. Bwana asifiwe. Why don't you go to that wardrobe yako kama kunayo? I was surprised one day, msichana mmoja ambaye ako hapa, dada yetu Lavenda, aliniambia, Pastor, kuna manguo mingi niko nayo hapa, itoshei mimi na itoshei mtoto wangu, tuipeleke wapi? Nikamwambia leta. Nilienda nilibeba katoni inatoshana hivi, kumbe mko na vitu na mali. Nilipoileta kwa watu waligawana na haraka haraka zikaisha, pa watu wakafurahia. You can make people to rejoice, na nyumba yako ipate kahewa, mende ziache kujazana kwa sababu ya manguo ambao hauvai na watoto hawavai, na room ikuwe created ya kununua zingine. Blessed is the hand that gives than the hand that receives. Sijui kama mnapata vile nasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisikia kuna mahali kuna kazi, ndugu yetu David Busolo, maneja mzima, usiite watu wengine kutoka mbali. Na hapa kuna vijana hawana kazi, sema Alkado kwanza ingia, Mesha akiingia. Nyumba ya imani ikiingia kwanza, tunaweza ita nyumba ya nje. Mnaelewa vile nasema? Mnashika hiyo point? Haleluya. Lakini kuna watu hawezi kubali mtu mwingine aingie mahali wanafanyanga kazi, kwa sababu akiisha ingia mahali wanafanyanga kazi atajua huyu hakuangi ndugu, ni dudu, ni mwizi, ni mkora. Maneno ambayo wanaongeanga kule yanatisha. Kuna ndugu mmoja aliitia deacon wetu kazi, mpaka deacon akapiga nduru akasema, nilikuwa nafikiria huyu ni ndugu, kumbe si ndugu kabisa. Because the way he talks na ana react kwa wale wengine yatisha, yaogofya. Wewe ni ndugu kanisani, pia kuwa ndugu kazini. Na Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja? Napenda kuona watu wa imani wakikua, na watu wa imani wanajali wale wengine wa imani pia. Sio rahisi kupata Muislamu akileta Mkristo afanye kazi kwa ofisi yake. Hapana, analetanga kwanza Muislamu. Alhamdulillah, ingia hapo. Hasani, ingia hapo. Huyo mwingine anaitwa Muhammad Abdul, ingia hapo. Muhammad Abdul, ingia hapo. Khalil, ingia hapo. Mwana Haji, ingia hapo. Unakuta imejaa, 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 imejaa. Lakini Wakristo kuona mmoja anapeleka mwingine kazi, utangoja sana. May God help us tujue upendo, because that is the excellent spirit that God is expecting tukuwe nayo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bado mnanipenda? Bwana asifiwe. Na mimi nawapenda. Kwanza kwa lazima, kitabu cha Wathesalonike, Thessalonians wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 9. Tuko pale ama siku moja ulikasirika ukasoma ukafuta hiyo? Kama hujafuta sema amen. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 9. Bible inasema aje kuhusu upendano?
Hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mumefundishwa na Mungu kupendana. Sina haja niwaandikie. Leo nawahubiria kwa sababu mmesahau, nawakumbusha. Lakini Mungu ametufundisha kwa njia nyingi. Mvua ikinyesha inanyeshea wote, jua ikiwaka inawakia wote. Wengine ni watakatifu, wengine ni takataka, lakini Mungu anapenda wote. Bwana asifiwe. Amen. Mnasikia hiyo baridi vile inawaka? Hiyo baridi mnaisikia? Inachoma pasta na inachoma night runner. Mungu hana ubaguzi na upendo wake. Bwana Obima ametuhubiria sisi ni watu special. We are special, lakini sio katika weather. Weather ikikuja inachoma pasta na inachoma mganga. Kwa sababu Mungu anataka mganga pia afanye nini? Aokoke. Bwana asifiwe. And that's how we should love one another. Paulo anasema hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana. Na mimi nawafundisha tena hiyo, tupendane sisi kwa sisi, tuwajali wenzetu. Kati ambao unapika ugali kubwa unakula na watoto wako na mnatupia kuku nje, ujue kuna mwingine anatamani angalau hiyo ugali anaweza fanya nini? Pata. Bwana Yesu na asifiwe. And may God help us that we become selfless and generous. Ndio kanisa ikue katika upendo. Hizo sofa set ambao zimechapa na hujachoka kuzikalia ati unataka kuzipeleka ushago. Hapana. Hakuna haja ulipe gharama kubwa ukizipeleka ushago. Kuna ndugu hapa ambaye ukimpatia hizo atasema haleluya, haleluya, oh Bwana asifiwe. Za ushago nunua ushago. Wacha mali ya Nairobi ikae hapa na wandugu na wabarikiwe. Na wahitaji hatutawahi kosa kuwa na wao katika kanisa. Wakati ambao uko na muhitaji ujuange ni mtihani Mungu amekuwekea, aone vile wewe aliyekubariki utafanya nini na yule aliye na hitaji. Do you remember the story of the rich man and the poor Lazarus? Asifiwe Yesu. Mnakumbuka hiyo hadithi? Hakuna mahali ambako tunaambiwa huyu tajiri alitenda dhambi. Nowhere. Lakini Bible inasema Lazaro alikuwa anakaa pale anakula chakula kilichokuwa kinafanya nini? Kinaanguka mezani. Pale kama umbwa kinakianguka, Lazaro anasema siangushe, anachukua tu anakula. The sin that this rich man aliyofanya ni kujua kile kimpasavyo kutenda na akalenga. Sijui kama umesikia vile nimesema. Kama umesikia ambia jirani yako. Na waimbaji wa Gen Z wakaimba wakasema wanajua ni kukulenga tu, ni kukulenga tu. They know. Lakini wanakulenga tu, wanakulenga tu, wanakulenga tu. Hiyo ndiyo dhambi iliyopeleka huyu jamaa jehanamu. He knew huyu jamaa anapaswa kumpea chakula ale, ni mwanadamu kama mimi. Lakini alimlenga. Ajuae kutenda mema na hatendi, kwake hiyo ni nini? Wakamba mpo? Wakamba wenzangu mpo? Wala hawezi kuikane sana ndeka. Yule ajuae kutenda mema na hatendi, kwake anahesabiwa nini? Dhambi. And how many of us know how to do good and we don't do? Hiyo ni dhambi.
Na mimi naomba kwa sababu mmefundishwa na Mungu kupendana, mjue kutenda mema. Bwana asifiwe. Kama unajua hiyo na hutendi, hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie kupendana, na upendo wetu usikuwe ni maneno, lakini matendo. Bwana Yesu na asifiwe. Kwanza hii baridi vile imekuwa nyingi, kuna mtu ambaye anatafuta tu kasweta ambao anaweza wekelea mwili yake asichomwe sana na baridi. Wewe uko na kama tano, zingine ziko na manyoya pande hii, zingine ziko na mkia pande hii, zingine ni brown, hata ile ya red, si unakumbuka? Na haikutosheangi na bado unataka kuisukumia mwili. Leta wandugu wasichomwe na baridi. Akivaa hivi, akitoshea, anasema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Are we together? Kwa sababu tumefahamu pendo, basi ule upendo na ukatuweke mbele kuwapenda wandugu kama vile Kristo alivyotupenda na sisi. Bwana Yesu na asifiwe. Every day I read the Bible, the life of Jesus, katika maisha chini ya jua, Biblia inasema alikuwa, he was moved with compassion, alisukumwa na upendo, moved with compassion kwa ajili ya watu. Siku moja alipohubiria muda mrefu, akasema hawa nikiwaachilia waende watazimia wapi? Njiani. Akauliza wanafunzi wake, tuko na nini? Mko na nini ya kuwapa? Wakasema hawa ni wengi, Yesu, wachana na wao wajipange. Yesu akasema sijauliza hivyo, nimeuliza mko na nini? Sema hatuna. Lakini kuna kijana hapa amebeba samaki ngapi? 5, 2 na mikate ngapi? Tu mikate tutano twa kijana kidogo tu. Sema inatosha, iletwe. Na akawapa, wakakula, wakashiba. Kukabaki vikapu 10 na ngapi? Na 2. Bwana asifiwe. He could not allow people to go hungry. He was moved with compassion. Na huyo Yesu ndiye aliyetuokoa na sisi. Ametufundisha upendo. Wapendwa, tudumu katika ule upendo kwa jina la Yesu. Na dunia yote itajua kweli Kristo anaishi ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Do you have something that you can make your sister, your brother to rejoice? Why don't you do it? Wadada wengine hata hawahitaji nguo, hawahitaji nywele, hawahitaji pesa, wanahitaji tu kusalimiwa na waambiwe, dada, Mungu akubariki, unapendeza. Atafurahi sana, kwa sababu kutoka akuje Nairobi 2014 hakuna mtu ashamwambia unapendeza na wewe ni dada mzuri. Namwambia pita huku, pita huku, pita huku, pita huku. Yeye anaharakishwa kila mahali. Si kwa kanisa apate amani na utulivu. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini anapokuja hapo kanisani hata salamu zile anapeangwa. Kuna siku hata ashaona mkono anapeangwa hivi, wewe pita. Wengine wakipewa kifua, yeye anapeangwa mkono na inarudi namna hii haraka haraka, ni kama ame na uchafu kwa mikono yake. No, they need love. They need love. They need love. Bwana asifiwe. Wengine, si wote, wengine wanahitaji waguzwe na kitendo cha huruma. Bwana asifiwe. Dorcas alikuwa hivyo. Hangekuruhusu ukae ukiwa na matambara katika kanisa lake. Bible inasema aliwashonea nguo hata wakati alipokufa. Wamama wakasema hapana, hizi nguo tumevaa ni za Dorcas. Peter, you must do something. Alikuwa binti wa faraja katika kanisa. Alifariji wajane, alifariji mayatima, alifariji wahitaji. Peter akaambia Dorcas, amuka, endelea na kufanya kazi yako nzuri. Asifiwe Yesu. How can people remember you? Do you know people remember you by the works ambao ulifanya katika maisha yao? Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe.
Nisalimieni hivi namalizia. Hata siongei jambo lingine, tutaenda hiyo ingine next Sunday. People remember you by the way you touched their lives in one way or the other. Ndio watakuja kwa mazishi yako walie. Kwa nini walie? Kwa sababu wanakumbuka matendo mazuri uliofanya nini? Uliowatendea. Lakini kuna mazishi ngapi umeenda watu hawaliangi? Naangalianga hivi wanangojea mchele itaitishwa saa ngapi tukule. Tu. Because you are a good leaders. You are better for nothing. Haukusaidia yeyote. Hauna faida uliongeza katika maisha ya wapendwa. They have nothing to remember you with. Tuko pamoja. Bwana asifiwe. Hakuna kitu wanaweza kukukumbuka. Because haukusalimia watu ukiwa kanisani. Hata wakati ambao kulikuwa na kamchango, hiyo ndio siku ulijifanya umepokea simu ya haraka haraka ghafla, halo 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 halo, na haikuwa ni simu, ukatoka pale na ukaangalia wanioni na ukaenda ukalenga. Na dada alikuwa na hitaji ya kwenda hospitali, lakini haungetoa pesa ya kumpeleka nini hospitali. Wakati ndugu mwingine ako na hitaji ya school fees, hapo ndio sio halo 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 halo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, na sio halo ya mtu, ni imaginary phone, na ulidisappear na ukaenda, tutakutana hiyo Sunday nyingine. Wakati Sunday ilikuwa na mahitaji, tunasaidia fulani fulani ndio aomoke, asonge mbele. That is the day ulisema na hiyo kanisa siendi leo, wacha wamalize, nitaenda hiyo Sunday ingine. Bwana asifiwe. Msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Ukipanda ukarimu kwa watu, utavuna ukarimu kutoka kwa watu. Ukipanda wivu na chuki kwa watu, utavuna hiyo hiyo ikiwa imeongezewa na zaidi. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Natamani kuona kanisa ambalo linainuka lenye upendo. Amen. Haleluya. Haleluya. Natamani kuona kanisa ambalo lajali wa ndugu, lajali wa dada, lajali mayatima, lajali maskini. Natamani kuona kanisa ambalo halina ubinafsi, bali limejawa na amani na utulivu na matendo mema katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. That's the Church of Christ. Haleluya. Hilo kanisa lionekane katikati yetu. Maneno yako ni mengi, sasa ya translate ya kuwe matendo. Tusimame kwa miguu yetu na Bwana atusaidie. Haleluya.